Wekundu wa Msimbazi wanatakata. Dakika ya 28. Dakika ya 28, Konde Boy. Konde Boy. Luis MIQUISSONE anaweka mpira kwa ndani ya kamba. Kazi kubwa iliyofanywa hapa na Shomari Kapombe, Mwalimu Kashasha ataelezea. Alipiga chenga moja ya pivot kama anatema kushoto anafukia kulia. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Jesse John. Wanasema mkubwa ni mkubwa tu. Uzoefu wa Simba aliokuwa nao kwenye michezo mingi mikubwa unamfanya ameonekana kutulia sana, akitumia fullback ya kulia Shomari Kapombe, wing back ama overlapping fullback. Ule mpira baada ya kuchezwa mdogo mdogo hapa, yeye na Sergio Pascal akapewa pale pembeni, akadrive vile, akawa kama anacheza locomotive feint. Defender wa Namungo akakubali kutoa njia jirani sana mstari wa pembeni sideline, alafu akaitupa ndefu katikati pale, ikiwa ni semi volley. Mpira ulikuwa unakwenda kwa goalkeeper, lakini ni 50-50. Boka akaenda akaingilia ile move kama kupiga kitu sababu ya urefu wake, ni kama rebound hivi alikotokea Konde Boy, haikueleweka. Ule mpira ulikuwa ni kama unarudi chini, amepiga block basi moja kali kwa vipimo vya kilomita 125 kwa saa, 125 kph. Goalkeeper mahiri kabisa wa Namungo Abalola hakuona ule mpira kwa sababu imepigwa funika ile side shot kamba ambao mpira asingeona hata beki kama angetokea kujaribu kucheza. Bao moja zuri sana la utulivu na ujasiri wa Konde Boy. Kwako Jesse John.